Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante. Moja kati ya stori kubwa ambayo siku ya leo imeweza kuibua maneno mengi katika masuala ya michezo ni kuhusiana na msemaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Ezekiel Kamwaga. Ifahamike Ezekiel Kamwaga ndiye aliyekaimu nafasi ya aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Bwana Haji Sunday Manara baada ya kushindwa kuelewana na uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club na kupelekea uongozi wa Simba kukatiza mkataba wake na klabu ya soka ya Simba Sports Club. Baada ya hapo Bwana Ezekiel Kamwaga ndiye aliyetajwa kuwa msemaji na afisa habari wa klabu ya soka ya Simba. Siku ya leo kulikuwa na taarifa ikisema kwamba aliyekuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Bwana Ezekiel Kamwaga kwamba amebwaga manyanga ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo taarifa hizo zimeweza kutolewa na mchambuzi wa soka nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Maulidi Kitenge. Basi kwa upande wa Ezekiel Kamwaga kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuthibitisha taarifa hizi kwamba si za kweli, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti taarifa iliyotolewa na Maulidi Kitenge kwamba Kamwaga amemwaga manyanga Simba Sports Club. Basi kwa upande mwingine Kamwaga anasema hivi: uongo wa kupuuzwa. Nimeshangazwa na taarifa hizi zinazosambazwa na waandishi wenzangu wengine wazoefu kuhusu mimi kubwaga manyanga Simba Sports Club. Wengine wamenipigia simu kubalance wakati tayari wameshasababisha taharuki isiyo na sababu kwa viongozi wangu, wanachama wenzangu na mashabiki wa Simba kwa ujumla. Nimepewa majukumu yangu mahususi Simba kwa muda wa miezi 2 na bado kazi hiyo sijakamilisha. Nimedhamiria kukamilisha majukumu hayo mpaka ukomo wake. Baada ya kuona usajili wa aina yake na mipango mikubwa mikubwa ya Simba ikiwa inatekelezwa, wabaya wetu wameibuka na uongo mwingine. Njia ya muongo ni fupi. Mimi bado nipo Simba tena bado nipo sana. Uongo huu dhidi yangu na Simba upuuzwe. Ezekiel Kamwaga, kaimu mkuu wa idara ya habari mawasiliano Simba Sports Club, akaweza kumtagi Simba Sports Club, Privaldinho, Maulidi Kitenge, Gift Masha na Shafi Dauda. Baada ya bwana Ezekiel Kamwaga kuposti ujumbe huo, tunaona kwa upande mwingine watu wengi wameweza kucomment. Huyu ni Amina Sport Lady ameweza kusema hivi: Manara alituita takataka na sababu ilikuwa hii. Agustino Fredrick ameweza kuandika hivi: imeisha hiyo, Kitenge ni Kitenge tu. Kwa upande mwingine Nyaki Chizia ameweza kusema Manara ndiyo anayesambaza. Mwingine huyu anaitwa Ben Kiasa ameandika Maulidi Kitenge anazingua, lakini kwa upande mwingine huyu ameandika mnatuchanganya. Wanamsimbazi wameandika kusema kuna namna nawaza wanataka kufanya tuone Mo ni mbaya. Hii naona kabisa kwa sababu anafanya makubwa kwa siri sana, ndiyo maana hawapati vya kuongelea na navyowajua Tanzania ni wabovu, basi wanachanganya ili tumuone Mo ni mbaya, tuwe ni makini. Kwa hiyo kwa upande mwingine ujumbe huu umeweza kuzua taharuki kwamba siku ya leo bwana Kimwaga amemwaga manyanga, lakini kwa upande wake ameweza kukanusha na kusema kwamba taarifa hizo si za kweli na bado ana majukumu ya kutimiza ndani ya klabu ya soka ya Simba, na watu wameona Simba inatimiza plani zake ambazo wameweza kuziweka, basi wanatafuta visababu vya hapa na pale kwa ajili ya kuchonganisha uongozi. Bwana Ezekiel Kamwaga bado ni kaimu afisa habari wa klabu ya soka Simba na yeye mwenyewe ameweza kuthibitisha. Embu asante kwa kuwa nasi, dondosha maoni una nchi ya kuongelea kwa uvumi huu ambao siku ya leo umeweza kuvumishwa kwa afisa habari wa klabu ya soka Simba. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.